Tuko mahali hapa tunakemea. Wakati tumepata shida tunamtazama shetani, tunashindwa kumtazama Mungu. Maombi yetu sisi tumewekeza kupigana na shetani, lakini tukifika kwa kuabudu Mungu ni dakika moja, lakini tukifika kukemea tunakemea kweli kweli. Yaani tunakaa na shetani 30 minutes kikao ya kukemea, lakini kukaa na Mungu kwa kumwabudu, kumpatia sifa ni dakika moja. Mungu nasema ni asante, umeniamsha. Ninasema ni asante, ninakamata mapepo ya anga, ninakamata maroho ya huku, unawakusanya wote, unawaleta mapepo ya kwenu, ya baharini, ya nchi kavu, ya nani, unawaleta. Alafu wenyewe unasema tumekuja. Umewakusanya ndio, wamekuja, lakini nguvu ya kuwatoa hakuna. Hapo ndipo unapata tumekaa kwa magoti, tunaomba, tunakemea kweli, jasho yanatutoka kweli, lakini tukiamuka ni ile matatizo bado, kwa sababu shetani alipata uhalali wa kukaa. Yaani tunalia kweli, malaika anatamani kutusaidia kweli, Mungu anatamani kutusaidia kweli. Wakati anakuja, pepo inamwambia yeye mwenyewe ndiye ametupatia ruhusa ya kukaa. Mungu naomba uniponye, naomba uniponye, naomba uniponye. Lakini ukitoka bado unazungumzia yale magonjwa, hausemi umepona, bado unazungumzia mimi ni mgonjwa. Nasikia mgongo inaniuma, sidhani kama nitakuja kanisani. Nimemeza Panadol, Piriton, aspirin yote, nasikia mgongo inaniuma, sidhani kama nitakuja kanisani. Sikiza, aliyekukamata umempatia nguvu ya kuzidi kukukamata. Hata wakati unalia unasema Mungu niponye, Mungu anakuonea huruma sababu unalia, anasema wacha niende. Lakini kufika, pepo linamwambia ametupatia ruhusa yeye mwenyewe. Haijalishi shetani amekuzingira na minyororo, lakini kupitia kinywa chako wewe mwenyewe umelock na kafuli. Mungu anasema siwezi nikaondoa, lazima wewe ufungue kafuli kwanza. Lakini wakati wewe ni mgonjwa, ukaomba Mungu ukasema Mungu niponye, na ukatoka mahali pale, ndio bado uchungu niko, lakini unasema nimepona. Yale maneno yanazuia malaika kutulia mbinguni, wanashuka kupigana mpaka wakati ambapo utapata uponyaji. Wakati una kazi unasema mimi nimepata kazi, natoka kwenda kutafuta kazi. Wale malaika watashindwa kutulia kule mpaka wakati ambapo utapata chako, kwa sababu maandiko yanasema ulimi amebeba uzima ama mauti. Kile ambacho unazungumza inaweza kuwa mauti katika biashara yako, ama iko uzima katika biashara yako. Anayetaka kupenda maisha na uzuie ulimi wake. Sisi kama Wakristo tuko kanisani, lakini shida ndio tunayazungumzia sana. Mahospitali sisi Wakristo ndio tuko wengi sana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kutoka 23:25, nanyi mkimtumikia Bwana Mungu wenu atakibariki chakula chenu na maji yenu, na magonjwa ataondoa. Mbona tuko na magonjwa? Mbona hautoi? Kwa miaka 10 bado tuko tunapambananga. Hiki ni majaribu yatapita. Miaka ya kwanza yakakwisha, hii ni majaribu yatapita. Mwaka ya pili, hii ni majaribu yatapita. Kwani huyu Mungu ni maskini kiasi gani? Ninarudia tena, wakati nilikuwa ninaandaa hiki ujumbe, mimi mwenyewe nilijianzia nikitafuta ni wapi nilifungua mlango wa shetani kuingia kukaa ndani yangu. Tumefungua mlango wa shetani kuingia, sisi tunaona tuko salama, lakini shetani anatukula polepole. Wakati itachipuka, hapo ndipo utajua kumbe sikuwa salama. Hapo ndipo utajua pastor ako wapi. Sasa hivi tunaona tuko salama, tunakuja tunakemea, tuko salama. Tunakemea wachawi, tuko salama. Tunakemea waganga, tuko salama. Ikiwa sisi wenyewe ndio chanzo cha kufungua mlango wa shetani kuingia. Maandiko nasema msimpe ibilisi nafasi. Mbona tulipatie ibilisi nafasi wa kuja kutawala maisha yetu? Tumekuja kanisani, lakini tukitoka hapa bado tuko na yale yale tu matatizo. Kila mtu anaenda kula nyama, lakini ndani ya moyo bado unagongana tu ugali sukuma, ugali sukuma, ugali sukuma. Ukitoka hapa, pastor amesema naenda kula nyama. Hiyo nyama hutaona kwa sababu ulizungumza tofauti. Wacha nikakwambie, sauti ya moyo ya mtu yako clear sana. Mungu ni wajabu. Kama angekuwa anafanya moyo aanze kuzungumza, hata mwenye unakaa naye hapo ungekaa karibu naye, sababu chenye anawaza ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ambayo yanatoka rohoni.
Yako hai, lakini yenye natoka kimwili yamekufa. Tumeua maisha yetu sisi wenyewe kama Wakristo. Tumeyamaliza maisha yetu sisi wenyewe kama Wakristo. Nako tunasema Mungu ni Bwana, Mungu anaponya magonjwa, kwa sababu sisi wenyewe tulifungua mlango na tukampatia ruhusa ya kukaa. Najua hujanielewa. Wakati Yesu alikuwa katika harakati zake za kusambaza injili ya Mungu, akapatana na jamaa mmoja alikuwa amepagawa na mapepo. Yale pepo ilipomwona Yesu yakaanza kupiga kelele. Ni kwa nini? Alikuwa na mamlaka zaidi ya hizo pepo, si ndio? Lakini kuna vitu viwili ambaye ile pepo alisema na inashangaza. Anamwambia Yesu, mbona unataka kututoa kabla ya muhula wetu? Hapo ndipo najua kumbe ukifungua mlango wa pepo kuingia ndani yako, hakuna muhula wa kukaa mpaka yaishi na atoke. La sivyo mwenye mamlaka aliye zaidi haje kuyatoa. Hapo ndipo nashangaa muhula wa pepo ni nini? Jambo la pili, akaambia Yesu, usitue, tupatie ruhusa tuingie kwa wale nguruwe. Walipotoka wakaingia ndani ya nguruwe, wote wakaingia kwa maji wakafa, hizo nguruwe zote. Hapo ndipo najua kumbe ukifungua mlango, shetani akipata ruhusa kukaa ndani yako, muhula wake ili amalize ni lazima uwe. Ukimpatia ruhusa kwa biashara lazima uwe. Ukimpatia ruhusa kwa watoto lazima uwe. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana ile mlango wa 8, shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ukimpatia ruhusa aingie, anaua. Hapo ndipo mtu aliyepagawa na roho ya wizi, ile ni pepo iko ndani yake, sasa imeshakata kibali ya kukaa. Ili katoke lazima imalize mula. Hapo ndipo napata mtu ambaye amekatwa panga, amekufa, mula wa pepo imeisha ndani yake. Ukipatia ruhusa aingie ndani yako, kwa sababu ulifungua mlango, jua ameshakata kibali ya kukaa. Sisi tunaona tuko sawa. Maandiko anasema uonapo umesimama, kumbe hapo ndipo uharibifu inapokuja. Soma ile kitabu ya Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 3. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu ujiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Naweza ukaona uko kanisani uko salama, kumbe kuna mlango ambao ulifungua wa shetani kuingia ndani yako. Unashangaa, mbona maombi yetu yaende vizuri? Tunatafuta kazi hayapatikani, tunaomba Mungu atujibu, kumbe kuna mlango ambaye tulifungua na tunaona tuko salama. Mbinguni tunaenda, sikatai, lakini tulifungua mlango wa shetani kuingia ndani yetu. Ninapozungumza hivi, ni afadhali ungekaa uanze kujiuliza, ni wapi hata mimi nilifungua mlango vile hata mimi nilikuwa ninajiuliza. Nikatoka nikianza kujiuliza, na Mungu anataka nizungumze nini? Nikawa nimeenda nimekaa, nimeanza kutulia nikijiuliza. Na wakati nilipata, wakati ninaandika, hata sikufika mahali akaniguza mimi mwenyewe, nikaanza na mimi. Unaweza kuwa uko hapa hivi, lakini kuna mlango ambao ulifungua, shetani akaingia ndani yako. Wacha nikakwambie, shetani anaweza kuingia ndani ya mtu akakosa kujidhihirisha, akakaa zaidi ya miaka 10 alafu akajidhihirisha ni nani? Kwa sababu anajua hapa nikijidhihirisha huyu jamaa atanijua na atanitoa. Wacha nijichukulie mimi mfano, nisije nikamchukulia mtu akakasirika. Sasa hivi mimi niko hapa, sijaoa, si ndio? Aya, wakati nimepata mke, kama niko hivi nikafungua mlango pasipo mimi kujua, shetani akaingia ndani yangu, akaona hapa nikijidhihirisha huyu jamaa atanijua na atanitoa. Cha kufanya wacha nitulie mpaka nimalize kile ambacho ninakihitaji. Akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, naona niko sawa, nimesimama niko sawa. Miaka ya tatu kwa mfano nikapata mke. Wakati nimepata mke nimeanza kupata watoto. Ile mlango niliyofungua ndio mlango ambao shetani atapitia kuingia kwa watoto. Hapo ndipo nashangaa, baba yuko hivi, mama yuko hivi, hii shida ilitoka wapi? Kumbe ni mlango ambao ulifungua lakini ulisahau kuyafunga. Najua bado hujanielewa. Acha nikupe mfano nyingine. Naweza ukakuwa uko ndani ya nyumba yako, umefanya shughuli zako, ukawa unatoka Raundi hapa nje, ukaona hii compound iko salama, wacha tu nisukume mlango. Lakini adui akataimu umetoka, akaingia. Na alipoingia akaingia chini ya kitanda. Wewe ukatoka kule ukaingia, ukaanza kufanya shughuli zako, ukapika, ukakula, ukaomba, maneno, ukalala. Lakini adui alipotoka akaona huyu nikimdhuru sitafanya kile ambacho nimekujia, wacha nitoke na TV. Akafungua mlango na akatoka na TV. Wewe umeamka asubuhi unapata TV hakuna. Unaanza kujiuliza yamekuwaje? Kwani ni mapepo iko kwa hii nyumba? Yamekuwaje? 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 Lakini wakati unaanza kukaa chini, unaanza ku flashback, flashback, unakumbuka kumbe wewe ndio ulifungua mlango, adui akapata nafasi akaingia. Utanipo umesimama, kumbe hapo ndipo uharibifu inapokuja. Najua bado hujanielewa, acha nikupe mfano kwa Biblia. Wakati Adam na mke wake walipofungua mlango wa Ibilisi kuingia, walisahau kufunga. Na Ibilisi hakuwadhuru na magonjwa wala mauti, alitulia. Wakati alipata mtoto wao wa kwanza Kaini, ile mlango ambaye alitumia na aliingia kwa mtoto wake. Alipopata Habili, Kaini akaua. Andiko anasema kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 8, ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hapo ndipo nauliza, jiuliza, Kaini alijua wapi kuua? Kaini alijua wapi kuona wivu? Kumbe ni mlango ambaye baba zao walifungua wakashindwa kuyafunga. Hiyo mlango shetani akaingia. Tunadhani tuko salama, tuko hapa kanisani, lakini kuna mlango ambaye tulifungua tumesahau kuyafunga. Inaweza ikadhuru kizazi na kizazi, na tuko salama, tunaona tuko salama. Tunaomba maombi hayajibiwi, kumbe kuna mlango ambaye tulifungua. Tunakemea wachawi, kumbe sisi ndio tuko na washida. Tunakemea waganga, kumbe sisi ndio tuko na shida. Tunakemea mapepo, kumbe sisi ndio tuko na shida. Tulifungua mlango wa shetani kuingia ndani yetu sisi, na yanatutesa na yanatunyonya polepole, na tuko tunaomba.